Hali yako mtazamaji, pasina shaka ujambo na karibu katika kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili. Kama kawaida, nakuletea kipindi hiki ni mimi sahiba wako Muhidin Dualaika, lakini nyuma ya kamera ni Abdallah Lupa. Na kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili kimetopia bahari katika maswali na majibu, lakini katika maswali hayo yamejikita zaidi katika lugha yetu aushi na adhimu ya Kiswahili. Na kipindi chetu hiki leo kimekita kambi katika maeneo ya Tandika, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Na neno letu la leo linakwenda kwa jina la VAR. Hiyo ni lugha ya Kimombo, lakini kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili ni nini maana yake? Na tutaweza basi kuwa kujua ni namna gani ambavyo watu walivyokuwa na uelewa kutokana na neno hili la VAR kwenda katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Mimi ni Muhidin Dualaika na Abdallah Lupa ndiye ambaye tuko sambamba. Karibu.
Lakini kwa lugha ya Kiswahili fasaha kabisa sijajua hili linamaanisha nini.
Ni video ambayo inamsaidia refa katika mpira wa miguu kugundua tukio ambalo lilipita.
Mimi niseme tu kwa ule wangu, ninasema ni mara nyingi huwaga nikiangalia pale inapotokea mbilinge mbilinge kama hivyo, huwaga nasema ni jicho la tatu.
Kidogo linatia ugumu kidogo, maneno kidogo na ukakasi kidogo.
Kama kawaida sasa nipo sasa hapa na ndugu yetu huyu, yeye mwenyewe atapata abra ya kujitambulisha yeye ni nani. Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Tunamshukuru Mungu. Hebu kwanza jitambulishe kwa majina yako.
Jina naitwa Abasi Mkumba, ni mwenyeji wa Dar es Salaam hapa hapa na mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo Tandika Double Kibini, maeneo ya Wachachacha. Hapa tupo wajasiriamali kemkem wa kila aina, lakini upande huu ni upande wa ushonaji wa nguo za vitambaa, majuba na shughuli mbalimbali.
Kama kwa hakika unaambiwa ujasiriamali.
Ujasiriamali ya.
Sasa kwa faida ya mtazamaji, kipindi chetu hiki ni Nyayo za Mswahili. Nyayo za Mswahili ni kipindi ambacho kimejikita zaidi katika kuuliza maswali na majibu, lakini katika maswali hayo yamebobea ama katika kukita zaidi zaidi katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Na hii leo sasa, ndugu Abasi, tumekuja hapa Nyayo za Mswahili. Kuna neno ambalo watu wengi wapenda kabumbu watakuwa wanalifahamu neno VAR. Sasa kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili, wewe kama wewe neno hili unalifahamu vipi?
Mimi kwa neno la VAR sio neno geni, nalisikia naliona, lakini kwa lugha ya Kiswahili fasaha kabisa sijajua hili linamaanisha nini, ila sio neno geni.
Lakini kile kitu ambacho kilichosababishwa, yani ile asbabi mpaka ikaitwa VAR, unakijua?
Kinachofanya ile mpaka inaitwa VAR manake ni teknolojia mpya kwenye masuala ya kabumbu ambayo inaonyesha matukio tata nyeti ambayo katika macho ya kawaida inakuwa sio haraka kuweza kudadafua wala kuweza kuchambua kinaga ubaga kwamba hiki nini kile nini, lakini baada ya kufanya revision tunapata kujua kwamba pale ilikuwa faulo, ilikuwa penalty, ilikuwa rafu na mambo mengine mengine yanayohusu soka kwa ujumla.
Na mtazamaji, natumai mpaka hapo umeweza kumsikia jinsi gani ambavyo alivyoelezea jinsi gani kifaa hiki ambacho kwa jina hili la lugha yetu, kwa lugha yetu ya Kiswahili haifahamu, lakini kwa lugha za wenzetu VAR. Wewe kama wewe waweza kujua kwa lugha yetu au ya Kiswahili inaitwaje? Lakini sasa fursa ni yako, hebu kwanza tuma salamu kwa watu watatu
Salamu zangu za kwanza ninazituma kwa mke wangu kipenzi kabisa, Mama Haua, wanamwita Pili ya maji. Ya pili familia ya wanangu wote, bila kusahau mama mzazi Hidaya Rafii Mkumba na wengine wanaonifahamu, basi salamu zote za.
na tuma ujumbe ambao uliokuwa maridhawa kabisa, unahisi kwamba hawa watu niliwapa salamu, au kwa mtu yoyote ambaye anatutazama kwa wakati huu katika kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili atasema kweli ndugu yetu huyu Abasi katoa ujumbe uliokuwa maridhawa kabisa.
Mimi hawa watu nimependa kuwataja, kwanza ni sehemu ya maisha yangu. Mke ni mmoja na mimi, mke ndo kanifanya leo niitwe Baba Maua, Baba Mudathiri, Zahendati. Lakini pia mama ndio alonifanya nishike ulimwengu huu na kuyafanya yote ninayofanya, yeye ndo alisababisha.
Kwa hiyo katika huo ujumbe unaotuma ama kuwasilisha kwa mtindo gani?
Ujumbe wangu, tupendelee kujifunza, kujua mambo mapya yanayotokea katika ulimwengu wa sasa, ili kutatua ushamba na kuendana na wakati na sayansi na teknolojia ya leo. Tusichoke kujifunza, elimu haina mwisho.
Mpaka hapo ndugu ama binti ama mkeo Pili Ahmadi na Bibi Nyamkumba, natumai watakuwa wamekuona na wameshuhudia ujumbe ambao ulikuwa bora na maridhawa kabisa katika kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili. Kama kawaida, mimi ni Muhidin Dualaika, sambamba na nyuma ya kamera si mwingine ni Abdallah Lupa. Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba neno letu la leo kuhusu VAR kwa lugha yetu ausha Kiswahili ni nini, na moja kwa moja sasa nipo hapa na kijana mwenzangu kabisa, tena kwa uzuri ni huyu ni mwanamichezo, atakuwa anaelewa maana halisi ya neno hili kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili. Mambo vipi?
Poa poa brother.
Kwanza kabisa, hebu jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Hamisi Ali Cheche. Ni mkazi, niseme mkazi wa Tandika.
Ninavyofahamu mimi watu wa Hamisi Cheche, nataka leo nionyeshe hizo cheche zako katika swali hili ambalo nalokuuliza. Na bila shaka wewe ni mwangaliaji mzuri wa kabumbu.
Ndio.
Umeona uzi ambao uliotinga timu ya taifa ya Brazil.
Sahihi sahihi kabisa.
Timu yako wewe ya mtaa ya nani ya hapa hapa nyumbani ni
Yanga.
bwana wewe mwana Yanga mwenzangu, tofauti na cameraman Abdallah Lupa, yeye ni wekundu wa Msimbazi. Lakini tuachane na hilo sasa. Tunafahamu kwamba lugha yetu aushi ya Kiswahili kila panapopambazuka imekuwa ikichanja mbuga katika mataifa ya kadha wa kadha huko, na tunataka sasa, na ndio maana kipindi chetu cha Nyayo za Mswahili huwa inapita kila pembe ya pembezoni mwa jiji hili ama ndani au nje ya nchi, kuja kujua watu wanaelewa vipi kuhusiana na lugha yetu aushi ya Kiswahili. Na katika mpira kuna kitu kinaitwa VAR. Sasa VAR kwanza kabisa kwa lugha yetu ya Kiswahili, wewe kama wewe unaelewa vipi
Mimi VAR ninavyoielewa ni video ambayo inamsaidia refa katika mpira wa miguu kugundua tukio ambalo lilipita, kwani lilipita nyuma ya ambayo yeye hakuliona,
iliyopita
lililopita ambayo yeye refa hakuliona, kwa anaenda kwenye VAR, ndio ambayo sisi kwa sasa tunasema ni video ambayo inamsaidia mwamuzi kugundua ni nini kilichotokea nyuma.
ambao tena lina utata?
Linautaza kabisa.
Da bwana mtazamaji, kama uweza kumsikia ndugu yetu huyu kweli kaonyesha cheche zake, na wewe kama wewe Abra pia waweza ukaipata kwa ukacharaza hapo chini katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ni nini maana ya VAR kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili. Sasa kwa kumalizia malizia, Abra ni yako hii, hebu tuma salamu hata kwa watu watatu kwanza.
Namsalimia babu yangu akiwa kijijini kwetu Kibiti, namsalimia mama yangu
Sasa kabla ya yote kwanza hujamalizia, huyu babu ni nani jina lake? Akisikia aone kweli mjukuu wangu mimi anisalimu.
anaitwa Jumanne naye Jumanne Cheche yani. Yeah. Wa pili mama yangu anaitwa Rehema, wa tatu mdogo wangu anaitwa Jumanne.
Haya, sasa tuma ujumbe ambao kwa maridhawa, endapo watu ambao wasalimu au mtu yoyote ambaye anayekutazama kwa kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili aone kweli bwana Hamisi Cheche katoa cheche katika ujumbe ambao wenye cheche ndani yake. Naam.
Sahihi. Ya tuwe na amani, tuzingatie amani, tupendane pia.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili, bado tumesalia hapa hapa katika maeneo ya Tandika, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, na kama unavyoniona sura imejawa na bashasha ndani yake. Hii ni kwa nini? Tulia hapo hapo usibanduke. Na kama kawaida, neno letu la leo ni kuhusu VAR kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili, ni nini maana yake? Na moja kwa moja nipo na Mwamba kabisa huyu, utapata kumsikia na kumuona hivi punde. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu. Hebu jitambulishe kwa majina yako kwanza, mwangalie yule anayekutazama.
Mimi naitwa Tizo Hali. Maana ya VAR ninavyojua mimi ni usaidizi wa video ya referee, yani assist referee, ila kwa Kiswahili unaweza ukasema ni kama kidogo linatia ugumu kidogo, maneno kidogo na ukakasi kidogo,
Kuja na kata.
msaada wa referee. Kwa Kiswahili unaweza ukasema VAR ni neno kidogo limekaa kushoto kwa Kiswahili.
Basi I say mpaka huyu Nyakaso Abdallah Lupa ameweza kucheka kwa jinsi ambavyo unajua lugha yetu au ya Kiswahili lazima tuifahamu.
Ndio.
Isiwe tu tunazungumza pasi na kujua maana halisi ya maneno ambayo tunayotamka kila panapopambazuka. Sasa Abra ni yako hii, kwa haraka haraka, hebu watumie salamu kwa watu wako hata watatu,
Na namtumia salamu mama mpenzi wangu Mama Haisan, namtumia salamu dada yangu Vumilia, namtumia salamu mzee wangu father yangu anaitwa Baba Buyege.
na wote hao wenyeji wa wapi hao?
Wamegawanyika, na mmoja wawili wako Yombo, mwingine yuko Kongowe.
Sasa kwa kumalizia malizia ya mwisho kabisa, tuma ujumbe ambao uko maridhawa, yuko anayekuangalia kwa wakati huu anasema kabisa, ndugu yetu katuma ujumbe ambao wenye kuelimisha, kuburudisha au wenye kufundisha. Naam,
Mi naona tu vijana tupambane, tuache huu si usela sio 45 si nini, usaidii sana.
basi mimi nikushukuru sana.
Poa pamoja.
Naam, mtazamaji, bado tumesalia katika maeneo haya ya Tandika, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Waswahili wanakwambia asiyekuwa na mkoma hujikoma mwenyewe, na mimi na ndio maana pasina shaka nipo na mwenza wangu Abdallah Lupa ndiye ambaye tutakuletea kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili. Na ukumbusho tu, anwani ya neno letu la leo ni kuhusu VAR, lakini hiyo ni kwa lugha ya Kimombo. Lakini sasa kwa lugha yetu au ya Kiswahili, wewe wafahamu vipi? Na moja kwa moja nipo na Kidali hapa, utaweza kumuona hivi punde. Habari yako?
Safi kwema kiongozi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa jitambulishe majina yako.
Eh bana, mimi naitwa Isa James, ni mkazi wa hapa Tandika Kilimahewa, James Corner hapo Sheri. Yes.
Isa ni jina kubwa kabisa, huyu alikuwa nabii bila shaka. Na tukiachana na hilo sasa, sisi tumekuja hapa katika wilaya ya Temeke Tandika, kipindi chetu cha Nyayo za Mswahili, tumekuja na neno letu la leo ambalo linaitwa VAR. Sasa kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili, wewe kama wewe wafahamu vipi katika neno hili?
Kwa uelewa wangu kwenye ile VAR ni kwa sisi Waswahili tukiwa tunatazama tunasema ni jicho la tatu la mwamuzi, jicho la tatu la mwamuzi, kwa maana jicho la kwanza ni la kwake yeye pale uwanjani, anakuwa hajang'amua chochote pale uwanjani, lakini yupo refari wa pili wa tukio lilikotokea, maanake linesman kule kwa tukio lilikotokea, linesman tena pia naye hakuona chochote. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia pale kwenye jicho la tatu angalau kujiridhisha nini kilikuwa kimetokea. Binafsi nakuwa naelewa hivyo, ni jicho la tatu la mwamuzi katika kuamua akiwa pale uwanjani.
Kwa hiyo kumbe haya majicho huwa yanaamua.
Jicho likitazama linaamua, jicho likitazama linaona. Sasa refari anatumia filimbi pia, lakini macho ndo yanayamua filimbi kwamba hapa tunaipuliza kwamba kuna kitu kiko sawa. Kwa hiyo inapokuwa imetokea jambo ambalo haliko sawa uwanjani, refari hawezi kuelewa, linesman wake wa pembeni hawezi kuelewa, ndio tunakwenda kwenye hiyo ulioitaja hapa sasa hivi hiyo.
Hiyo VAR.
Ehe, kwamba jicho la tatu la mwamuzi, jicho la kwake la kwanza limekataa kuona, jicho la pili la refari wa pembeni limekataa kuona. Sasa tunakwenda kwenye jicho la tatu ambalo lile linakuwa kama linamsaidia kurudia lile jicho. Ndio maana tukiwa tunaangalia tunaona kama marudio, na maana ni jicho ambalo lilikuwa linamsaidia kurekodi yale sisi macho yetu ni kama of course anarekodi, anatunza kumbukumbu, lakini Huwezi ukarudisha kumbukumbu wewe ukawa unaona. Yaani mimi siwezi kurudisha kumbukumbu ya jambo nililoliona pale nyuma kabla ya kukutana na wewe ukawa unaliona. Lakini kule kwa hiyo mimi niseme tu kwa ule wangu ninasema ni mara nyingi huwaga nikiangalia pale inapotokea mbilinge mbilinge kama hivyo, huwaga nasema ni jicho la tatu
Aha, kwa hiyo kuzunguka kote huko kwamba maana yake VAR kwa Kiswahili ni jicho la tatu.
la mwamuzi.
Aha, sawa. La, Waswahili pasina shaka watakuwa wameshuhudia jinsi gani ambavyo ulivyoelezea maana ya neno hili VAR kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili. Tutaweza kutohoa huko baadaye maana ya neno hili halisi katika kamusi yetu ya Kiswahili. Sasa Abra, ni yako hii, hebu tuma kwanza salamu kwa watu wako watatu.
Wow. Ah! Bwana, salamu zangu za kwanza ziendee familia yangu. Haiko mbali hapo hapa, anaitwa Mama Milionea. Salamu zangu za pili zimwendee mama yangu ambaye anapatikana Kigoma. Ehe, salamu zangu za tatu za mwisho zimwendee kaka yangu ambao hayuko mbali pia na maeneo haya ya Kimela.
Haya, tuma ujumbe ambao watakaouona watasema kweli ndugu yetu huyu ama rafiki yetu huyu katuma ujumbe ambao ulikuwa bora na ni maridhawa kabisa.
Ujumbe
Ujumbe wowote ambao unaweza ukautoa ambao wewe unaofikiria katika siku ya leo.
okay. Niseme tu kwamba baada ya swali hili kama takuwa nimejibu sawa ama sio sawa, lakini niseme kwamba tunaishi kwa kumbukumbu. Maisha ni kumbukumbu. Yani kila unayemuona anaishi kwa sababu ya kumbukumbu. Ehe, kwa bila kumbukumbu hatuwezi tukafanya kitu. Kwa hiyo kila unayemuona hapo anaishi kwa kumbukumbu. Kumbukumbu ndio zimetufanya tuwepo hapa sisi, kitu ambacho nachokiamini. Kumbukumbu. Yaani tunaishi kwa kumbukumbu, maana yake kila unayemuona ndio maana unasikia mtu anakumbukwa. Ehe, kwa kila hatua sisi tunaokwenda na maana tunaishi kwa kumbukumbu. Kwa hiyo maisha ni kumbukumbu. Na kitu ambacho kitakuwa kizuri sana, hakikisha usiishi kwa kujifunza kupitia makosa yako. Itakugharimu sana kwenye maisha yako. Hakikisha unaishi kwa kujifunza kupitia makosa ya watu wengine ili wewe ubakie salama. Nafikiri itakuwa ni bora sana. Yes, yes.
Bwana, huo ni ujumbe ambao ulikuwa bora na ni maridhawa kabisa. Yaani katika siku ya leo natumai hata wewe ambaye unatazama kwa wakati huu umeweza kushuhudia ndugu yetu kwa ujumbe ambao aliotoa. Basi mimi nikushukuru sana bwana.
Shukrani brother. Pamoja sana.
Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri.
Amina na wewe pia pamoja na director wangu.
Poa, shukrani sana.
Bana, imeisha sana.
Poa poa. Na mtazamaji, mpaka hapo natumai umeweza kujivinjari kutazama kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili. Kama kawaida, kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili kimetopea bahari katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Lengo ama madhumuni nini? Madhumuni ni kujua kwamba watu gani ambao sisi tunakupo mtahani ama pembezoni mwa tunavyoishi ama katika jamii zetu, ni kujua jinsi gani ambavyo tunajua lugha yetu kwa ufasaha zaidi, lakini pia kukupa elimu kwa vile ambavyo wewe kama wewe labda umeukoma hapa, lakini sisi tunazidi kukupa mwanga kwa kujua maana halisi ya maneno yetu ya lugha ya Kiswahili. Na neno sasa la VAR kwa lugha yetu aushi ya Kiswahili, kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili inaitwa ni vikure. Vikure yani video ya kusaidia refa. Hiyo ndio maana halisi ya neno VAR. Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na kijana wangu machachari kabisa Abdalla Lupa ndiye ambaye tupo tunakuletea gurudumu hili la kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili. Tukutane tena mpaka wakati ujao. Mathalan.